Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa nawaletea taarifa ambayo wengi hawaijui ambayo tumeipata kwa ndani, ni juu ya kiungo Zouzoua Pacome na Yanga. Inasemekana kwamba baadhi ya wadau mbalimbali huenda akaenda Simba akaenda wapi, ila nataka nikuaminishe wewe kwamba Pacome Zouzoua bado yupo sana Jangwani. Kwa nini nasema hivyo? Taarifa ambazo nimepenyezewa ndani kutoka na chanzo changu cha ndani kinasema kwamba kiungo huyo raia wa Ivory Coast bado yupo Yanga kwa sababu mkataba wake wa awali unaonyesha kuisha mwishoni mwa msimu, ila Yanga wanachojipanga na wamepambania kwamba isifike mwezi wa kwanza huyu mchezaji hajasaini nao mkataba. Sasa na kwa sasa makubaliano yao na mwongozo wa kuongeza mkataba mwingine ni umefikia pazuri baina ya Pacome na management yake pamoja na uongozi wa Yanga. Sasa anayemsimamia Pacome na Yanga wote wamefikia mahali ambako wako sawa, na Pacome mwenyewe anatamani kuendelea na projekti ya wananchi ya nini kinachoendelea, anatamani kuendelea na projekti ya wananchi. Sasa kwa sasa hizo taarifa ambazo zinasemekana kwamba huenda akaelekea Simba akaelekea wapi, hakuna taarifa kama hizo. Kwa taarifa za ndani inasemekana ni hivyo, Pacome Zouzoua wamefikiana pazuri na klabu ya Yanga kwa ajili ya kumwongezea mkataba. Hii itamsaidia sana yeye kwa sababu yeye anaona Yanga ni platform ya yeye kujitangaza zaidi. Bado ana malengo yake na klabu ya Yanga wafikie wapi, na engineer anaona wachezaji muhimu kama hao sio wa kuachia, kwa sababu kama unataka upambane na majanti kaskazini kama Al Ahly au Mamelodi, lazima uhakikishe wachezaji wako muhimu unawabakiza na wachezaji hatari ambao hata wao wenyewe wanawatamaniwa, mate anawatoka kwa ajili ya wachezaji hao, kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome. Sasa lazima upambane uongezee mkataba kama hivi inavyokuwa kwa Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kwa mimi nawapa big up sana kwa hii taarifa ambayo nimepata na nakupenyezea wewe taarifa ya ndani hiyo. Kwa hiyo asikubabaishe yoyote mwananchi kwamba Yanga na Pacome mambo yako bull bull. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya taarifa za ndani za hivi vilabu vya Tanzania.